يقول الله سبحانه وتعالى: يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa yetu ya leo ambayo ni darsa ya 4 katika kuendelea kuifasiri Suratu Maryam, twasimama na hizi aya 5 ambao ni kutoka aya ya 7 mpaka aya ya 11. Unwani ya aya hizi ambazo tutazizungumzia leo insha Allah ni istijabatu duai Zakaria. Kama zile za darsa iliyopita ilikuwa ni duau Zakaria, tulimuonesha Zakaria vile alivyokuwa akiomba na anachokiomba. Leo yazungumzwa sasa upande wa pili, majibu ya dua yake, jinsi alivyomjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuingia katika aya hizi za leo, kulikuwa kuna mambo mawili au matatu mafupi tuliyabakisha, nataka kuyarudia kwa sababu yana umuhimu katika mada zitakazokufuatia. Kitu cha kwanza, kuna baadhi ya mufassirina, tukirudi kwenye dua ya Zakaria, wamedai kwamba Zakaria hakuomba kijana kwa maana ya mwana wa kumzaa kama inavyofahamika, bali alichokiomba Zakaria aliomba wali. Hata ukiangalia aya alipomwambia Mwenyezi Mungu katika dua yake hakutumia neno kijana, alimwambia fahabli min ladunka waliya, hakumwambia fahabli min ladunka walada mfano au ibnan. Ametumia neno wali, na neno wali katika lugha ya Kiarabu hata kama pia laingia kwa kijana, lakini lina maana mapana zaidi kuliko kijana, lina maana ya mrithi yoyote. Kwa hivyo wanavodai hawa baadhi ya mufasirina ni kwamba Nabii Allah Zakaria aliomba mrithi atakayekutukua nafasi yake baada yake, si lazima awe kijana. Yani mfano wake ni kama Nabii Allah Musa alivyomuomba Mwenyezi Mungu msaidizi, akapewa Nabii Allah Harun ambaye alikuwa ni nduye, si mwane. Hawa wamedai hivyo. Kwa nini wakadai hivi? Nitakuya baadaye kwa urefu kuyazungumza mambo haya, kwa sababu kuna mjadala leo mkubwa utatusimamia kwenye hizi aya kuhusu je, mitumi hurithiwa ama hawarithiwi? Moja katika dalili zinazowezekana kutumika kuthibitisha kwamba mitumi hurithiwa Ni hii aya ambayo Nabii Allah Zakaria alipoomba kijana akanena yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atanirithi mimi. Sasa hawa wanena kwamba huyu harithiwi kwa maana ya lazima awe na kijana. Urithi unaozungumzwa hapa ni ule wilaya, utawala wa nani? Wa Mwenyezi Mungu wa kuendesha kazi. Kwa hivyo si lazima awe ni mwane wa kumzaa. Haya ni madai yako, lakini ni madai hayakubaliki kwa sababu yavundwa na Qur'ani. Madai haya, kiswa hiki hiki cha Nabii Allah Zakaria kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mwana hakikuzungumzwa hapa peke yake kwenye Suratu Maryam, kimezungumzwa katika maeneo tofauti katika Qur'ani. Moya katika sehemu kilichozungumzwa kiswa hiki ni katika Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran, na hii napenda muishike kwa sababu tutairudia mara kwa mara. Kuna baadhi ya mambo hapa hayafahamiki, kule yameelezwa kwa uzuri zaidi. Kuna na baadhi ya mambo kule hayafahamiki, hapa yameelezwa uzuri zaidi. Kwa hivyo tukitaka kutoka na sura kamili ya kisa cha Nabii Allah Zakaria na Nabii Allah Yahya, pana haja tutanganye baina ya aya za Suratu Maryam na aya ziliyoko katika Suratu Ali Imran na baadhi ziliyoko katika Suratul Anbiya pia kimegusiwa kiswa hiki. Sasa twendeni kwenye Ali Imran. Maneno haya haya sasa yasikize kwenye Suratu Ali Imran yazungumzwaje? Mwenyezi Mungu asema fataqabbalaha, amzungumza Maryam hapa, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mwenyezi Mungu alimkubalia ile ibada zake na nini zake. Wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza na Maryam makuo mema. Bado hatujafika tutakapo. Wakafalaha Zakaria, aliomlea kwa sababu mke wake Zakaria ni khalati yake nani? Maryam alayhi salam. Sababu mke wa Zakaria na babake Maryam Imran ni ndugu, niwaambia juzi. Sasa na Maryam aliyewa na Zakaria, ndio maana ya kafala. Wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, wakati kila akiingia pale mahala pake pa ibada anaposali na Maryam, sababu alijitenga, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Zakaria alikuwa akaenda kumtembelea, wajada indaha rizqan, akaenda kumpekea chakula, akaenda kikuta chakula shaetewa. Qala ya Maryam anna laki hadha, akimwambia Maryam chakula hiki chatoka wapi? Akimjibu, sababu hakuna anayeingia kwenye mihrabu ya Maryam isipokuwa nani? Zakaria peke yake. Qalat, na Maryam akamjibu, huwa min indillah, hiki chatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tutakuja kuzungumza kwamba kuna watu huona uzito sana kuambiwa mimba ya Fatima ilitukuliwa kwa chakula cha peponi, ambapo Suratu Maryam yathibitisha kwamba mimba aliyoitukua na Maryam ya kumzaa nani ilikuwa chakula akiletewa kutoka wapi? Peponi. Anna laki hadha, toka wapi chakula hiki? Akimwambia qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi. Sipo tupatakapo paka hapa, hunalika napataka hapo, hunalika hapo basi daa. Hii dua tunaizungumza huku kwenye Suratu Maryam, aliiomba wapi Zakaria? Pale alipoingia kwenye mihrabu ya nana Maryam akamuona huwetewa chakula kutoka wapi? Peponi. Hunalika daa Zakaria rabbahu, alimuomba Zakaria mola wake. Waweza kuniambia ustadhi, ulijuaje dua hii ni ya kutaka mwana, pengine ni dua nyingine?
La, Mungu ameibaini. Qala rabbi habli min ladunka, akamwambia Mola wangu nipanami kutoka kwako. Hakunena walia hapa, alinena dhurriyatan tayyiba, kizazi chema. Dhurriyatan kule kwenye suratu Maryam kumetumika habli min ladunka walia. Mumenena kule neno walia halimaanishi kijana, yaweza kuwa ni yoyote atakayekurithi makamu yake ya nubuwa, lakini hapa hakutumika neno wali, hapa kumetumika neno gani? Dhuria. Na neno dhuria halitumiki isipokuwa kwa nani? Kwa kijana. Huwezi kulitumia kwa ndugu wala kwa ami wala kwa mrithi wako yoyote isipokuwa ulichokizaa. Akamwambia habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu ad-du'a. Kwa hivyo madai ya kudai kwamba alichoomba Zakaria si mwana, aliomba mrithi, hayakubaliki na suratu Ali Imran kwa karina ya neno dhurriyatan tayyiba. Hiki ni kipande nimependa kukijaza. Cha pili, cha mwisho, tuende kwenye aya zetu zaidi. Kumejitokeza suala, mufassirina kadhaa wamelitupa hili suala. Ni kitu gani kilompa Nabii Allah Zakaria katika umri ule wa miaka 80 90, sijui mingapi, lakini mwenyewe asema wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, kwamba ashakuwa mzee tena, na tutakuya kwa lugha za Kiswahili mwisho mwenyewe unena amekuda. Kwa hiyo maana ya kukuda, Kiswahili cha Kiamu si unena kukuda, na hii ndio maana itiya. Anna yakunu li ghulamun, na mke wangu ni nani? Ni tasa, na mimi waqad balaghtu min alkibari itiya, yani hakutoki tena kitu chochote, ukavu kabisa, kama kijiti kilivyo kikavu cha mti kilichokauka, hakutoki kitu. Sasa alikuwa yeye Nabii Allah Zakaria mpaka amefika nyaka hizi ndio huomba sasa mwana. Kwa nini asiombe alipokuwa na miaka 30 au 40? Ni kitu gani kilichoamsha wakati ule hisia ya kutaka mwana? Kuna rai kila mmoja ametoa yake katika mufasiri. Rai ya kwanza wanena mwenyewe Nabii Allah Zakaria alayhi salam ameeleza sababu yake kwa nini akataka mwana. Wapi? Kwenye suratu Maryam tuloisoma. Hala tuzirudie aya zinena hii. Katika aya tuliyosoma wiki iliyopita anena wa inni khiftul mawaliya min warai wa kanatim, yani al-khawf, alipata hofu. Na kawaida mwanadamu hata sio kwa mtumi, sisi watu wa kawaida, na hususan kama Mungu amekuruzuku zipeni zipeni, sasa una zijumba ziwili zitatu, una zishamba, magari magari, kisha kutusa nyaka za 70 80, huwa akili ufikiria nini sasa? Kufa. Kwa hivyo huwa hisabu ya mwanadamu wa kawaida huangalia sasa namna kutakavyokurithiwa, utakuwaje? Toka ile hofu ukataka kupanga mipango. Sasa wasema Nabii Allah Zakaria, kama nilivyoeleza kwa rai, kwamba kulikuwa na mali na akawa aogopa mali yale ya kutoka upande wa mkewe, ambao pia alikuwa ni tajiri, wasema kutoka kwa Nabii Allah Suleiman, ikisihi hii rai, aliogopa kwamba wale maabnai ammi zake na maammi zake wale wanaoitwa mawali wasokuwa wane watakuya kuyafuja mali yale, au watayatumia kwa ndia ya makosa na malengo yake kama mtumi. Hofu hii ikampelekea amuombe Mwenyezi Mungu sasa ampe nini? Ampe mwana ambaye atakuja kuyarithi yale, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Kwa hivyo jawabu ya kwanza suala letu ni kipi kilichomsukuma Nabii Allah Zakaria katika umri ule akawa aomba nini mwana? Wasema ni hofu ya kuchelea mali atakwenda. Taban Ayatullah Almarhum Allah yarhamuhu Said Muhammad Hussein Fadlallah katika tafsiri yake Min Wahyi al-Quran anena tafsiri hii yeye haikubali kwa sababu hailingani na cheo cha nani, cha mtumi, kwamba atakuwa na hamu ya kufikiria mali yataendeshwa vipi. Ikawa hii ndio itakuwa sababu ya yeye kuomba dua mzito kama hii ni aloomba, mpaka kupewa sharuti mtakuwa kuona kama nadhiri, yani kwamba tu ataka mwana atakayekurithi mali aendeshe mali yake. Samaha tu Said Fadlullah amekataa, ingawa al-Allama Tabatabai katika Tafsirul Mizan ameiunga mkono hii kwamba, na amejibu hawa waonenao kwamba itakuwa yeye Nabii Allah Zakaria mtumi cheo chake hakikubali kuwa ati sababu ya kuomba dua yeye ni kucha mali yake yatarithiwa yeye. Al-Alama Tabatabai asema hakuwa aangalia mali kama mali Nabii Allah Zakaria, ilikuwa ayaangalia mali kama chombo cha kuendeshea dawa ambayo yakitumika makosa yataharibu kazi yake yote alofanya nini aloifanya. Kwa hivyo nadhra ya Nabii Allah Zakaria haikuwa ni nadhra ila almali, yani nadhra duniawia, kuyaangalia mali kwa mtazamo wa kidunia, bali ilikuwa akiangalia mali binadhra ukhrawia, kwa kuangalia matokeo ya mali yale kiakhira yatamwathiri vipi yeye. Hiyo ni rai. Rai ya pili wanena kwamba Nabii Allah Zakaria alitamani mwana baada ya kumuona wa mwendani wake ufene. Na hii ni jambo la kawaida mara nyingi. Mtu kama Mwenyezi Mungu hakumruzuku kijana, siku kamuona nduyo jirani yako mwendani wako, Mungu amempa kijana, tena kijana muongofu, ni fakhri kwa ule babake, hisia na wewe ufanya nini? Okay. Hata wewe leo ukaona kijana amefaulu jambo fulani, amepasi mathalan, ukupekea katika hisia zako ukatamani na mwano na yawe kama ule. Na hii ni si makosa katika Uislamu, hii sio uhasidi. Na watu wengi ufahamu makosa uhasidi. Uhasidi si kutamani alichonacho mwendani wako, la, hii ni ghibta. Wanazuoni wetu wa Kiislamu yamkuwa ghibta, na ghibta si haramu, bali ni kitu cha takikana. Na utamuona Nabii Allah Zakaria alikuwa na ghibta. Sasa ukimuona mtu, hata ukimuona mwenzako amefaulu katika elimu, na wewe utatamani na wewe uwe mwanachuoni kama yeye. Hakuna makosa, lakini sizidi hapo. Hasadi ni nini? Hasadi ni kuiona neema kwa mwendani wako ukaitamani wewe, bado haina makosa, na ukatamani yeye aikose, yani akose yeye upate wewe, au mkose nyote pia. Pia hasidi, kuna hasidi daraja mbovu, kuna hasidi ataka wewe ukose apate yeye, kuna na mwingine ataka afadhali tukose sote. Hii ni katika akbahu maratibil hasad. Kama ule kisa hiki nimewatolea mara kwa mara, ule bwana alioankuliwa na mfalme akamwambia, nitakupa utakacho, lakini ukiomba wewe gari huyu nitampa mawili, ukiomba wewe nyumba huyu nitampa nyumba mbili, yeye na jirani yake. Ule kifikiria, mimi mpate gari moja yeye apate mawili, mimi mpate nyumba moja yeye apate. Akamwambia mfalme, nitoa itoe. Maana mfalme alimwambia uombacho huyu atapata ziwili. Akakhtari akose ito moya, lakini ule mwenzake atakosa mangapi? Mawili. Huyu ni uhasidi. Sasa wasema Nabii Allah Zakaria alipomuona nduye mkewe, shemeji yake ambao ni Imran. Nikamwambia Imran babake Maryam ni nduye mke wa nani? Kwa hivyo Zakaria anamuita Imran shemeji, sio? Mungu amemruzuku mwana ambaye ni Maryam. Mwenyezi Mungu amemuita katika Qur'ani ni nini? Inna Allaha astafaki wa tahharaki Wastafaki ala nisa'il alamin. Maryam alikuwa mtakatifu, Mwenyezi Mungu amesema mtakatifu, na akawa Zakaria humuyea sababu yeye hana kijana, na mara nyingi watu wasiokuwa na vijana hupenda kuyea wana wa wendani wao, kwa mtu kwa akimuyea yeye. Sasa iangalie, turudi kwenye sura tu gani niliyoambia tumeisoma sasa, ya suratu Ali Imran, utapata sababu ya Nabii Allah Zakaria kuomba dua. Zaipita haraka haraka kwamba kila akiingia ndani ya ile mihrabu alikimpata Maryam tayari una nini? Una riziki. Akimwambia anna laki hadha, akimwambia hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu si kijana wa kawaida huyu. Si kijana wa kawaida. Ikiwa paka chakula chake huetewa kutoka mbinguni, huyu ni kijana wa hali ya juu. Hunalika daa Zakaria. Angalia haya mwisho umemaliza hii. Hunalika, hapo baada ya kumuona Maryam alivyomtukufu, na yeye akatamani na mimi niwe kijana na kijana kama huyu. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka, na mimi nipanami kizazi chema kama huyu. Kwa hivyo sababu ya pili itakuwa Zakaria kuomba kijana ni wakati alipomuona mwana wa shemeji yake alivyomwema, na yeye akatamani awe na kijana kama ule. Hii ni katika mada iliyopita, nimependa kuongeza mambo haya mawili. Tuje katika mada ya leo sasa. Mwenyezi Mungu amjibu Nabii Allah Zakaria jawabu lake, mwambia ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Angalia lugha kama wanavyonena mufassirina, latifa, lugha tamu nzuri inaokubaliana na neno walilolitumia Mwenyezi Mungu mwanzo wa hii sura. Akianza alinena kaf ha ya ain sad, akanenaje? Dhikru rahmati rabbika. Rahma sasa yadhihiri hapa, lugha ya rahma kwa Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza, si lazima mtu akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ameahidi atakujibu. Waambie waja wangu kwamba mimi niko karibu na wao, wakiniomba nitafanya nini? Idha daani, sio kujibu da'wata dai idha daani. Lakini Mungu hakuweka lazima ya kukupa habari kwamba mmekujibu. Hukujibu tu, kukujibu kwake ukaona umelipata lile kutoka utakalo. Tala mtu aweza kuwa ana dhiki akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifariji na mimi dhiki zangu. Baada ya siku 4 5 mwezi, kulingana na majibu ya Mwenyezi Mungu, akaona dhiki zimefanya nini? Zimeondoka. Lakini hakuna wahi, hakuna habari kwamba uwetewe habari sasa tutataka kukujibu sasa. Sasa kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichomtukuza Nabii Allah Zakaria ni kwamba alimpekea habari kwamba sisi tumeamua kukujibu nini? Dua yako. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika lutfi ya hii aya ni Mwenyezi Mungu alimuita kwa jina lake, ambapo hapa kuna mfasirina wanena kuna aina fulani ya Mungu kudhihirisha mapenzi yake kwa Nabii Allah Zakaria. Kianda aya Mwenyezi Mungu anamwambia ya Zakaria, anayefanya nidaa hapa ni Mwenyezi Mungu. Jina lako limetajwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na si yoyote apatao bahati ya kutajwa jina lake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ya Zakaria. Tatu, katika lutfi, hakumwambia Mwenyezi Mungu nujibuka, hakumwambia mathalan Mwenyezi Mungu nutika, kwamba tumekujibu ama tutakupa ama nuhaqiqu laka, tutakuhakikishia utakalo. Ametagua ibara ya nubashiruka, inna ya Zakaria inna nubashiruka, ambao neno bishara Katika lugha ya Kiarabu lenyewe litukuzie maana ya habari ya furaha na ya wasaa na ya kufurahisha. Mtu siku zote akishakumkwambia bwana nataka kukupa bishara, maana yake mambo mazuri. Kwa wale wasoi wa lugha, akinena bwana umesikia kuna mambo fulani mabaya sana, Sheikh, basi haiambiwi bishara. Huwezi kutumia neno bishara kisha ikawa habari inaofuatia si habari ya nini? Ya furaha, wala si habari ya nini? Ya raha ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mapema amwambia Nabii Allah Zakaria, kabla sijakwambia nitakupa nini, inna nubashiruka, sisi twakupa bishara wewe. Nne. Kwanza nimenena Mwenyezi Mungu amemuita, sio kwa jina lake Zakaria. Kwanza nimenena Mungu amempa habari kwamba tunataka kukujibu, na si kawaida kupewa habari, sio? Pili, amemuita kwa jina lake nani? Zakaria. Tatu, ameitumia lugha ya bishara katika kumjibu nini? Dua yake. Nne, Nabii Allah Zakaria aliomba mwana tu, lakini hakunena nataka mwanamume wala mwanamke. Ingawa sababu alizozitaja za kutaka kijana zanasibiana zaidi na mwanamume kuliko mwanamke. Na hii si kwa sababu kwamba Uislamu wa mdharau mwanamke, la, ni kwa sababu kuna majukumu fulani mwanamke hana. Sasa Zakaria atakamrithi wake, msimamizi wa mambo yatakayokuendelea baada yake, makamu ya hii ya kufanya mambo haya ya wilaya baada yake yanasibiana zaidi na kijana nani? Mwanamume. Sasa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akamwamulia, kama Nabii Allah Zakaria alimwambia Mungu, mimi nimekuomba mwana, lakini sababu zangu za kutaka mwana mmekueleza, mimi sikubainishi, sikuwekei sharti unipe mwanamume ama unipe mwanamke, wewe utaangalia. Mwenyezi Mungu akamwambia inna nubashiruka bighulamin, bighulamin. Na neno ghulam katika lugha ya Kiarabu latumika kwa kijana mwanamume. Hakumwambia biwalad. Lau neno walad laweza kuwa mwanamume au mwanamke. Hakutumia neno walad. Naam, angetumia neno ibni, ni kijana mwanamume. Lakini Mwenyezi Mungu pia hakutumia neno ibni, na nitarudi hapa. Kwa nini hakutumika neno ibni kukataguliwa ghulam? Ghulamu nani mwanzo? Ukirudi katika zitabu za lugha, wataalamu wa kilugha wakwambia ghulam ni kijana mwanamume mwanzo wa kubalighi, mwanzo wa kubalighi, yani miaka 15, 16 hapo 14, kulingana na kuna baadhi ya vijana kama shabu lao ni nzuri ubalighi miaka 14, jana wa kiume naweza kubalighi miaka 14, 15 hapo 16. Age hiyo ndio kijana huwa mkuliwa nani? Ghulam. Na akiwa mwanamume, mwanamke hamkuliwi ghulam. Sasa suala, kijana akizaliwa usihi amkuliwe ghulam ama amkuliwe ibn? Nabii Allah Zakaria hayazaa jamani, wala mkewe hayatenda mimba. Ilikuwa aula katika lugha Mwenyezi Mungu amwambie inna nubashiruka biwalad, sababu kijana, neno walad latumika kijana wa mwezi mmoja, kijana wa miezi 10, kijana wa mwaka, kijana wa miaka 10, hata wa miaka 30 pia huamkuliwa nani? Wa walidin wa ma walad. Halikutaguliwa neno walad na kijana hayazaliwa. Pili, okay, pengine walad utanambia, lakini ustadhi, walad laweza kuonesha ni mwanamume au ni mwanamke, na Mwenyezi Mungu ataka moja kwa moja kumwambia huyu kijana ni nani? Ni wa kiume. Basi angetumia ibnu. Neno ibnu pia lamaanisha kijana mwanamume, lakini halimaanishi umri fulani. Hata ambaye hayazaa waweza kumwambia wewe utapata mwana, yani utapata ibnu.
Lakini huwezi kumwambia mtu na kuombea Mungu akupe barobaro. Chakuja ni mzae kisha awe barobaro. Sasa hapa kuna suala ambalo nimejaribu sana, sitaki kunena, sikuweza kupita tafsiri zote zilizoandikwa, lakini takriban tafsiri 12 zimekula wakati wangu kiasi kikubwa sana leo kutafuta sababu na hikma ya kutumiwa neno ghulam. Sikupata. Katika maulamai wamezoieleza sababu, mimi sikupata. Sineni hakuna, inaweza kuwa iko mahala sikuiona. Nimerudi nikajaribu kupitia maneno hususa ya al-Allamatu Tabatabai, sababu Allamatu Tabatabai tafsiri yake ameiandika kimatalasimu, yani lugha zimefinywa mpaka uketi uzitapishe katika mistari ile ndani kuna maneno, angalau nitapata ishara ya kushiria. Sikuiona. Mimi nataka kutoa kunena iyadhu billahi na neno mimi hapa. Nimejaribu kwa upande wangu kupika fikra kwa nini kukatumika neno ghulam. Kabla ya kuambia ile ihtimali ndo nayo mimi kuhusu hapa, napenda kuambia kitu kimoja kitakuya mbele, kitasaidia kukubaliana na hii ni fikra yangu. Katika mitumi walozungumza, walopewa utumi wakiwa ni vijana watoto, mmoja ni Nabii Allah Zakaria. Sisi tunajua ni Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa amezungumza akiwa mlezini, akanena yeye alipoambia fa asharat ilayhi, na Maryam walipokuwa wakimuuliza akawaambiwa asijibu, amwatie Nabii Isa ajibu. Wakamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, Sheikh, wewe vipi tutazungumza vipi na kijana mwezi hayatimu kwa mlezini? Qala, Nabii Allah Isa akafanya nini? Akazungumza, akanena yeye katika mazungumzo yake, inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba, amenipa kitabu, yani kwa mtu, atani alkitaba waja'alani, sio wasayajaluni. Hakutumia neno atanifanya mtumi baada, ashanifanya nini? Waja'alani nabia. Zakaria pia Mwenyezi Mungu asema wa atainahu alhukma sabia, tutampa au tumempa hukumu. Hukumu hapa ni nini? Sharia, yani nubuwa, hali akiwa ni nani? Ni sabia. Sasa ikijengeka fikra hii, Mwenyezi Mungu ametumia neno la ghulam kumuita Zakaria siku akizaliwa kwamba ni kama mtu ashabalighi, ingawa wewe wamuona ni miezi miwili, ha? Ingawa wewe wamuona ni mwezi, lakini kihukumu si kimwili. Kihukumu ana utayarisho wa kijana ambao ashakuwa mukallaf, kwa sababu sisi katika Uislamu tunaamini mwanamume huingia kwenye taklifa kisha kufika miaka mingapi? 15, sio? Ndo ashakuwa mukallaf shar'an. Na ghulamu ndio stage ya kwanza ya mtu kuwa mukallaf shar'an. Yani ya Zakaria, e Zakaria, inna nubashiruka, sisi twakupa bishara, bighulami, kwa kijana atakayekuzaliwa, lakini akizaliwa atakuwa kama ghulamu, na ndio tutampa hukma akiwa nani? Sabia. Hadha ihtimal, na yawezekana kukawa kuna tafsiri nyingine. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Hapa sasa kuna neema nyingine sasa. Ya tano itakuwa mai ya sita katika rehema tumezihesabu ya tano, sio kwamba kijana huyu tunaokupa bishara utamzaa, bali kwamba ni kijana mwanamume, Bali atazaliwa akiwa tayari ana akili ya ghulam ya kubalighi. Ina lake lishataguliwa kutoka mbinguni kabla hajazaliwa. Ina la huyu kijana uliomuomba, hamukuwatiwa uamuzi wazazi wawili mumwamkue nani. Mwenyezi Mungu ashamtagulia jina. Akamwambia habari hii ni maneno haya ambiwa Zakaria, mimba bado amepewa bisho, hupewa habari kwamba sasa dua yako yataka kutakabaliwa, utazaa kijana mwanamume ambaye ni ghulam. Huyo kijana utakaye kumzaa, Mwenyezi Mungu akwambia ismuhu Yahya, jina lake huamkuliwa nani? Yahya. Na Mungu amelitagua jina lenye maana mazuri sana. Na inshallah nikipata nafasi nitaingia kwenye mada hii ya ulimwengu wa leo, katika haki za kijana unayemzaa, haki za baba kwa mwane. Kuna haki za baba kwa mwane, kuna na haki za mwana kwa nani? Kwa babake. Wewe kama baba, mwana ana haki kwako, lazima ufanyie kadhaa. Katika haki hizo ni kumfundisha adabu, ni kumpa elimu, nini mpaka mwisho. Mmoja ni kumtagulia jina zuri. Jina zuri, si jina tu, jina zuri. Na maina jamanini, Waswahili hukwambia fali hunali. Fali hunali. Unajua maana ya fali hunali? Yaani ukipiga fali mzuri mambo yatakuwa mazuri, na ukitoa fali mbovu utatayur ile, ndio maana ya fali. Sasa ni umuhimu sana mtu akizaa kijana atague jina la kumuita mwane lenye maana, yenye bishara, ile jina la fali mzuri, ambao ndio matatizo ya ulimwengu wa leo. Kila ina pia litokalo tukalisikia kwenye zipindi, na zaidi wanawake wateza udori hili kuliko wanaume. Mababa upewa pressure wakakubali, kwa sababu wanaume, sitaki kuwatoa wanaume, la ubariuhuma, lakini majority wafuata uzipindi na nini nani wanawake. Ukalisikia jina ameitwa kijana, basi ni fashion tu, ni jina pia ambalo ukirudi kwenye makamusi mangine ni maina yana maana maovu sana. Sitaki kupiga mifano. Maina lau utarudi kwenye kamusi ya lugha uenda ukayazengee maana yake, fali mbovu sana. Au kuna kiongozi ulimwenguni papo watu wakahuia mkulia watabaruku na nani? Na Saddam mathalan. Kwanza neno Saddam limetokamana na neno istidamu, yani ni watu wa kugongana tu, ni migongano, yani nzita tu. So ukaenda ukalichukua ina ukambandika kijana ukamwamkua Saddam, tena mubalagha ya Sadim. Sadim ndio chenye kugonga. Saddam ni wazni wa faal, gonga sana huo. Na zitu hizi zinao athari katika majina, zinao. Na mukitaamali mara nyingi mbingu zimeingia kati kutagua majina kwa watu wenye umuhimu, hata mitumi, hata watu wema. Rudi katika kisa cha Nana Fatima kumzaa Imam Hassan na Hussein. Imam Ali alipoambiwa mkeo amezaa ataka kutoa ina, akasema mimi sikuwa nimtangulie mtume, siwezi kutoa ina kabla hayatoa mtume. Alipokuya mtume akaulizwa, akasema mimi siwezi kutoa ina kabla hajatoa Jibrili, yani kabla hajatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa na hamu namna hii ya kujua ni ina gani utamwambia kijana. Tabarruk, mashallah, tuna maina tele sisi ya mitumi watukufu. Tuna Adam, Zakaria, Yahya, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub. Yote haya ni maina ya anbiya Allah. Tuna maina ya maimamu tofauti tofauti, tuna maina ya auliya Allah tofauti tofauti, maina mazuri mazuri. Lakini utaona wenda kutokolewa ina kisha hulitambui ni ina kitwa tini maguyu.
Mwenyezi Mungu amwambia inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Mwenyezi Mungu ametagua neno Yahya, na neno Yahya lina maana ya hayati, kwamba huyu ataishi. Taban si maana ataishi milele, kila mtu atakufa, lakini maisha yake yatakuwa na thamani. Maisha yake, mmoja katika maulama wa tafsiri asema wakaannahu, utanisome ibara kwa Kiarabu, yani hili ina la Yahya wakaannahu yushiru, linaashiria ila anna hadha almauluda sayahya hayatan tayyiba, kwamba kijana huyu ataishi maisha mazuri. Hayyun fi qalbihi, atakuwa na uhai wa moyo kabla uhai wa mwili. Lianna Allaha ahya qalbahu bil iman, moyo wake utakuwa hai kwa iman. Wasayahya bihi din, dini pia itahuika kwa sababu yake yeye. Wayahya bihi nas, watu pia watahuika, na atauwa washahidi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun. Nabii Allah Zakaria ndio ule alotindwa, kama nitakavyokueleza kwenye kiswa chake. Kitwa chake kikatiwa kwenye tasa la dhahabu, akapekewa mahari mwanamke mchafu aliyeka sharti kwa atakaye kumuoa, ukitaka kunioa mimi mpaka unietee nani? Kitwa cha Nabii Allah Zakaria. Na ndio watuambia kuna mfano sana baina ya Zakaria na Hussein. Hata katika sera wasema ilikuwa katika mwendo wote wa Karbala Imam Hussein saa zote akimkumbuka Zakaria, saa zote alikuwa akimtaja nani? Zakaria, na akinena kama kitwa cha Zakaria kilichopekwa zawadi na kitwa changu kitapekwa zawadi. Ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Tutasimama kwenye kipande hiki leo, lakini nimebakiwa na dakika 5 tu 6. Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia Nabii Allah Yahya, tutakupa kijana mwanamume ghulam ambaye ina lake tumelitagua sisi, tumeshampa ina kabla hajazaliwa, aitwa Yahya. Kisha amwambia hatujawahipo, lam naj'al lahu min qablu samia, hatujawahipo kumuita mtu ina kama hili. Hapa mufasirina kidogo wamekhtalifiana katika nini kinachokusudiwa katika aya hii. Kuna baadhi wanena yani ina hili la Yahya haliyawahi kuamkuliwa mtu yoyote kabla ya Nabii Allah Yahya, kwenda nyuma, sio kuya mbele, kabla sio baada. Baada kuna Yahya tele, sio yani mpaka siku ile azaliwa Nabii Allah Yahya. Lau tutarudi nyuma mpaka kwa Nabii Allah Adam, hakujawahipo kupatikana kiumbe yoyote aloamkuliwa kwa ina la nini? La Yahya. Ndio maana ya hii aya. Hawa waneno lam naj'al lahu min qablu samia, hatujamuita jina hili mtu mwingine yoyote. Wengine baadhi ya mufassirina wanena hajazaliwa kijana mfano wa huyu. Samia hapa si kwa maana ya ina. Samia hapa ni kwa maana ya musamma, si kwa maana ya ismu. Yani kinachokusudiwa nabii huyu Nabii Yahya atakuwa na mambo tofauti, hakuna hata mtumi katika waliotangulia aliwahi kuwa nayo, hakuna hata mitumi waliowahi kumtangulia yeye alowahi kuwa na mambo ya kipekee atakaokuwa nayo huyu. Pamoja mufassirina wanena, pamoja kabla ya Nabii Allah Yahya kulikuwa na mitumi watukufu zaidi kumshinda nani? Nabii Allah Yahya kiutukufu. Taban, bila shaka Nabii Allah Ibrahim alikuwa kabla ya Yahya, na yeye ni katika ulul azmi, Khalilullah. Nabii Allah Musa alikuwa kabla ya nani? Ya Yahya, wa huwa kalimullah, ni katika ulul azmi. Lakini haimaanishi wanena, hatutaki kunena Nabii Allah Yahya ni bora kuliko mitumi wote waliopita. Tunataka kunena kuna baadhi ya sifa atakuwa nazo mitumi wengine hawakuwa na sifa kama hizi, Kama zitakuja kuzungumzwa mbele, sayyidan hasuran, Mwenyezi Mungu atakuja kumhesabia sura zake, zile sifa zake, sayyidan hasuran wa atainahu alhukma sabia. Hakuyawahipo kupewa mtu hukumu akiwa kijana isipokuwa Nabii Isa ambaye atazaliwa baada yake. Nabii Allah Isa alizaliwa baada ya nani? Nabii Allah Yahya. Na sisi twanena min qablu, hatuneni min ba'du. Ndio Alama Tabatabai asema min ba'du, sifa alizokuwa nazo Yahya ndizo alizokuwa nazo Nabii Allah Isa, lakini min ba'du. Tukiangalia min qablu, kabla ya Nabii Allah Yahya hakuyawahi kuweko na mtume ana sifa kama hizi. Kwa hivyo maana ya neno la Mwenyezi Mungu aliponena lam naj'al lahu min qablu samia, yani mathilan wa sharikan wa shabihan, hakuyawa na mfano. Na asema Tabatabai aya nyingine iko mbele kwenye suratu Maryam ya 65 yatia nguvu tafsiri hii iliponena fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Ilipomwambiwa muabudu nani? Mwenyezi Mungu, na usubiri katika kuendelea kumwabudu. Haifasiri sasa kwa Mwenyezi Mungu samia, itaifasiri vipi? Hal ta'lamu lahu samia, ushawahi kumjua afana nao na Mungu? Ushawahi kumuona mwenye sifa kama alizonazo nani? Mungu. Ndivyo tafsiri ya hii hal ta'lamu lahu samia, kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ambazo hakuna mwenye nazo, hakuna mfano wake. Sasa neno samia linakanusha mfano. Ndio hapa Tabatabai anena lam naj'al lahu min qablu samia, hatujawahi kuumba kiumbe na kijana akafanana na Nabii Allah Yahya kwa sifa zake na kwa ibada zake. Aendelea Mwenyezi Mungu, qala rabbi anna yakunu li ghulam. Tasimama hapa mshtuko sasa kwa Nabii Allah Zakaria, ingawa ameomba ataka mwana, lakini ilipoadia ukweli amepigwa na mshangao. Amkhutubu Mwenyezi Mungu, vipi ya Allah tazaie mimi itakuwa haya kiasi hiki? Anna yakunu li ghulamu. Haya tutakuja inshallah wiki itakayokufuatia tueleze kwa nini alipigwa na mshtuko Nabii Allah Zakaria. Alikuwa na shaka na uwezo wa Mungu kwamba aweza kufanya ama hawezi? Na ikiwa hana shaka, bila shaka hana shaka, huyu ni mtume, tuwezi kumsingizia mambo haya, hana shaka. Sasa ikiwa hana shaka, mbona aliuliza swala hili kumwambia Mwenyezi Mungu anna yakunu li ghulam? Wewe kutoka ulipoomba uliomba wewe ni mzee na mkeo ni tasa, kisha umeambiwa haya umepoa, mbona umerudi nena lakini mke wangu ni tasa, Sheikh tazaa vipi mimi? Na jawabu ya Mwenyezi Mungu ataka kumjibu haya yatakuya inshallah katika darsa itakayokufuatia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala.